Taarifa kubwa usiku huu leo Julai 30 ya mwaka 2025 ni siku ya Jumatano, Wisdom Day ya tarehe 30. Karibu mtazamaji wa Niyako TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo zilizojiri kutoka hapa nyumbani Tanzania, na kubwa zaidi kutoka hapa nyumbani Tanzania ni taarifa juu ya sajili ambazo zinaendelea ndani ya timu zote ambazo zimesalia ama timu zote 16 ambazo zimesalia kwenda kushiriki ligi kuu ya NBC katika msimu wa mwaka 2025, msimu wa mwaka 2026. Na taarifa kubwa ni kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mara baada ya siku ya jana kumtangaza beki mpya. Beki huyu ni kutoka ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns akijulikana kama Rushine De Reuck, lakini pia Ahmed Ally mapema kabisa akaweza kumbatiza jina lingine jipya akimuita kwamba huyu ni The Rock kwa maana ya mwamba. Lakini pia Rushine De Reuck ana ubora katika sehemu mbalimbali, lakini pia ni dominant player kwenye mipira ya juu na chini, lakini pia akiwa kwenye siku zake ni ngumu kama kuwa mshambuliaji kukabiliana na changamoto zote, lakini pia muda wote ni ananusa hatari na kufika kwenye matukio ili kufanya interception, tackling pamoja na clearance. Hivyo hapa wana Simba wameweza kupata beki kwa sababu ana uzoefu mkubwa na pia ana uwezo wa kucheza maeneo yote ya nyuma. Lakini baada ya hapo sasa, baada ya tetesi kusambaa kwa muda mrefu, Simba kuhusishwa na moja kati ya kiungo ambapo anatokea ndani ya klabu ya Athletic Bizertin ya kule nchini Tunisia. Kijana huyu Alassane Kante mwenye umri wa miaka 24 sasa hayawi hayawi yamekuwa baada ya tetesi kwa muda mrefu akihusishwa kujiunga na klabu hiyo rasmi. Uongozi wa klabu ya Simba umeweza kutoa taarifa ya kuweza kumtambulisha kiungo huyo, kiungo wa kati Alassane Kante mwenye umri wa miaka 24, na rasmi ameweza kutambulishwa usiku huo leo ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, akitokea klabu ya Athletic ya Bizertin ya kule nchini Tunisia na ana umri wa miaka 24. Hizi ni sajili ya pili ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wakianza na usajili wa beki kutoka Mamelodi Sundowns Rushine De Reuck, lakini huyo hapa mwingine ni kiungo kutoka kule nchini Tunisia katika klabu ya Athletic Bizertin ya kule nchini Tunisia. Sasa ubora wa Alassane Kante ni watu wengi kama unavyojua, watu wengi wanamjua toka alipokuwa akichezea kule ndani ya klabu yake ya Athletic ya kule nchini Tunisia. Lakini yeye ubora wake Kante ni mtu wa box to box midfielder, kwa maana ni kiungo wa kati, lakini pia ana uwezo wa kuathiri mabox yote mawili. Lakini pia tunasema tayari Kante amechagua kuwa mnyama, lakini pia Kante amechagua kuwa kuivaa jezi nyekundu ya wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club. Vile vile pia klabu ya Simba iliweza kuondoka hapo siku ya jana kwenda kule nchini Misri katika jiji la Ismailia kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya pre-season ya msimu mpya 2025, msimu wa mwaka 2026. Lakini pia wachezaji wote wapya wakisafiri na timu, lakini wale ambao walikuwa nje ya Tanzania pia waliweza kuungana hapo siku ya jana, nikimaanisha kina Joshua Mutale, lakini pia kina Lionel Christian Mbida Ateba na wengineo. Lakini pia yote kwa yote, beki ambaye alitambulishwa siku juzi Rushine De Reuck pia alisafiri na timu kutoka hapa nyumbani Tanzania na kwenda kule nchini Misri. Hivyo ni taarifa kubwa usiku huu, Simba ameweza kusimamisha nchi kwa kuweza kumtambulisha kiungo mkabaji Alassane Kante kutoka kule ndani ya klabu ya Athletic ya kule nchini Tunisia na ana umri wa miaka 24. Yapi maoni yako mtazamaji wa Niyako TV kwa utambulisho huu Simba ameufanya usiku huu leo Julai 30 siku ya Jumatano, Wisdom Day ya mwaka 2025. Hii ni Niyako TV, mimi naitwa Official Mutra Msanaji. Unaweza kunifollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Official Mutra Msanaji. Hii ni Niyako TV, tunasema habari yako ni habari yetu.